Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Sisi wananchi wa wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi tumejiandaa vizuri na tuko vizuri na tupo tayari kupokea na kuulaki kwa bashasha, kwa furaha na kwa shangwe mwenge wetu wa uhuru ambao utawasili asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari Kabungu. Tutaulaki na kupokea pale kwa ajili ya kukimbiza katika eneo la wilaya yetu ya Tanganyika na hatimaye kwenda kwenye mkesha ambao utafanyika sasa siku ya tarehe 13 katika viwanja vya shule ya msingi ya Mpanda Ndogo, eneo la Majera ambapo yapo makao makuu ya wilaya ya Tanganyika. Na katika mkesha huu, katika viwanja vya mkesha kutakuwepo na kongamano la vijana. Zaidi ya vijana 1000 watakuwepo na wananchi wengine kwa ajili ya kupata mada mbalimbali ambazo zinagusa masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kuhakikisha kwamba kila kijana na kila Mtanzania aliyeko ndani ya wilaya ya Tanganyika anapata elimu na fursa ya kufahamu ya kwamba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tutachagua viongozi wa vijiji, wenye viti na watendaji na viongozi wa ngazi ya vitongoji na kuunda serikali za vijiji ambazo zitaenda kusaidia kufanya kazi za maendeleo, kuletea maendeleo wananchi wa Tanganyika. Ndugu zangu wananchi, tutapita kwenye mradi wa kiwanda cha kuchakata zao la mpunga ili kupata mchele ulio safi na bora kwa afya ya Watanzania na afya ya watumiaji wengine kutoka mataifa mengine mbalimbali. Kiwanda hiki ni cha mwekezaji Flamingo ambaye naye amewezeshwa na Mheshimiwa Rais kwa kupelekewa umeme, nishati ya umeme ambayo inapeleka kusukuma mitambo iliyoko pale kiwandani. Kiwanda hiki kinakuwa mkombozi kwa wakulima, kinakuwa mkombozi kwa mkulima kwa sababu kinachakata mpunga kuwa mchele na hatimaye kuongeza thamani ya zao la mpunga ambalo wakulima wetu wa Tanganyika wameweka nguvu kubwa wakisaidiwa na Mheshimiwa Rais aliyewekeza pembejeo za kilimo kwao na hivyo kuendelea kuimarisha uchumi wa wananchi wetu. Ndio maana tunasema Mwenge wa Uhuru unapita kuhakikisha kwamba wananchi unawachia ustawi ambao wanahitaji katika maisha yao. Tutakwenda kwenye mradi wa kituo cha afya Sibwesa. Serikali imewekeza fedha pale, mapato ya ndani imewekeza pale, na mradi huu mwaka jana ulizinduliwa na Mwenge, na sasa Mwenge utaenda kutazama na kukagua mwendelezo na uendelevu wa mradi ule, kwamba je, huduma zipo? Lakini kwa hakika akina mama pale wanapata huduma za kutibiwa, akina baba, watoto wanatibiwa, akina mama wanajifungua pale, na tunaamini kwamba Mwenge wa Uhuru pia utakwenda kuzungumza na wananchi ambao wanafurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito sasa kwamba katika siku hiyo ya tarehe 13 tutakapokuwa tunaukimbiza Mwenge wa Uhuru utapita kwenye miradi mbalimbali ikiwemo miradi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa na kwa kuthamini maisha wa Tanzania walioko pembezoni vijijini kama Tanganyika, kuwapelekea miradi ya maji yenye ubora na viwango vya maji safi na salama. Tunao mradi pale kata ya Mnyagara ambao unahudumia wananchi kijiji cha Mnyagara, Ikaka pamoja na kona ya Mnyagara. Mradi huu tunategemea Mwenge wa Uhuru utauzindua rasmi na hatimaye wananchi wapate kufurahia uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameweka kwao katika eneo la huduma ya maji. Kwa ujumla wake tuna miradi ambayo inakwenda kwenye bilioni 2.9 kwa ajili ya shughuli za Mwenge huu. Hiyo haimaanishi kwamba hiyo ndio miradi pekee imetekelezwa katika wilaya ya Tanganyika. Tuna miradi mingi ambayo imetekelezwa, lakini kwa sababu ya itifaki ya Mwenge hauwezi kutoka kwenye miradi yote, lakini wananchi wafahamu kwamba kuna miradi ambayo kama ni vituo vya afya vingi ambavyo vimefanyika na kazi kubwa imeendelea kufanyika. Nashukuru na kuwaita wananchi wote wafike kwenye vituo vyote ambako Mwenge utapita, waulaki kwa bashasha, lakini pia wapokee ujumbe wa Mwenge ambao utahimiza mambo kadha wa kadha yakiwemo kutunza mazingira, yakiwemo kushiriki uchaguzi, na ndio maana tunasema tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya uchaguzi. Tunasema Mwenge wa Uhuru karibu Tanganyika, Mwenge wa Uhuru tupo tayari kukimbiza, na kila mmoja aseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Hii ni Bugoma TV. Habari.